Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Kama mnavyojua, watu wengi wameshindwa kuikubali hii harusi ya Paula ambayo mama yake mwenyewe kaitangaza kwa sababu tu hajaonekana kabisa baba mzazi wa Paula P-Funk Majani kwenye picha zozote zile ambazo zimesambaa, na hata ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake P-Funk Majani hutoona ameposti chochote kile kwa binti yake kuhusiana na hili sakata. Anyway, yeye sio mtu wa kujiengeji sana na masuala ya mitandao, especially kwa vitu ambavyo vinaendelea kwa binti yake, na alishawahi kufunguka kwa uwazi kabisa kwamba hakupenda kabisa binti yake awe mtoto wa social media, lakini ndo hivyo, alishindwa kulizuia hilo kutokea. So mara nyingi yanapotokea masuala yanayomhusu Paula hujiweka pembeni, lakini sasa za ndani kabisa ambazo nimezipata kwa ndani kabisa ni kwamba wala hakuna cha harusi wala nini, ni kiki tu ambayo Kajala kaifanya, na ndio maana hata mmeona Mwijaku Kaponda akidai kwamba hakuna cha ndoa hapo, bali anamchulia mtoto kwa kutengeneza kiki ya ndoa kama hivyo. Of course, za ndani zinadai wala hata sio video ya wimbo kama ambavyo wengi wanaamini, bali ni tangazo na litaachiwa soon hilo tangazo likihusu mambo ya hizo abaya abaya, mavazi ya kistara. Kalipata shavu Paula, so hakuna cha harusi, na ndio maana hamjaona watu wengi ambao ni ndugu, jamaa, marafiki wakihusishwa kwenye hili, na instead wamekuwepo tu akina Juma Lokole, wambea wambea, na watu ambao ni muhimu kabisa kwa Paula hawajafika. So means nothing really is happening, japokuwa vitu ndo vipo kama ambavyo vinaonekana, na of course wamefanya hii kiki ili trendi, na mwisho wa siku mambo yazidi kutaradadi. Itakuwaje? Mimi kwa sasa sijui hilo tangazo litaachiwa lini, mie kiukweli sijui, ila tu nikijua nitakuja pia kukujuza, ili kwa pamoja tukae tukijua na tuendelee kufurahia tunayoyajua. Sasa ili huo unajua kila kitu ambacho mimi nitakisogeza hapa, unashauriwa kufanya kubonyeza alama ya subscribe hapo chini kwa kabla ya chini ya video, na ukishabonyeza alama ya subscribe, bonyeza kengele ili uwe unapata notification kila ambapo ninaposti video mpya. Lakini pia usisahau kuendelea kubaki hapa kwa kusubscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare, kwa sababu fika kwa kufanya hivyo unakuwa umetisha kinyama. Sasa kwa hayo machache, mimi nikikuaga sidhani kama nitakuwa na ubaya. Tukutane wakati ujao, na kupenda na kuthamini. Kwa heri.